Jamani, huu muungano tunaozungumzia ni muungano wa watu ulioasisiwa na watu karne zilizopita. Kwanza walikuwepo watu wakauasisi watu wa pande hizi, wakawa na maingiliano, wakachanganya damu, wakawa na mapenzi na utu na ihsani miongoni mwao. Hatimaye ukarasimishwa, kwa maana ukawa rasmi, hizo karatasi zisionekana. Na jamani, na tumechagua siku nzuri leo, kwa maana siku ya kesho ni kumbukumbu ya hayati bwana marehemu Mzee Karume, ndo siku aliouawa siku ya jana. Marehemu Mzee Karume mwanamume hakupindua kutawaliwa na mkoloni mwingine. Wanaume wale wamepindua wajitawale wenyewe. Kwa hivyo mie sishangae kama hiyo karatasi haitoonekana maisha, kwa maana hakuwa mpumbavu mzee yule. Muungano huu si wa chama fulani wala tabaka la watu. Muungano huu ni wetu sisi watu. Ili ustawi huu lazima watu wenyewe waukubali. Na mimi kwa upande wangu hilo silioni kwamba limepata kuwa tatizo. Tunaingiliana, tumechanganya damu, tunaendeana, tuna ihsani, tuna ubinadamu kwa karne na karne zilizopita. Fitna zinaletwa na wanasiasa. Kwa bahati mbaya sana, fitna hizo zimeanzwa na zinaendelea kuletwa na wanasiasa. Tunaambiwa katika hizo fitna, na zaidi kwa bahati mbaya ndugu zangu wa Kipemba ndio huwa anapata mashaka juu ya hili. Utaambiwa wako wengi kule. Hata hapa Zanzibar watu kutoka bara wako wengi pia. Bara wako wa Kongo, Warundi, wa Somali, wa Kenya kwa maelfu na mamilioni. Sasa kwa misingi ya muungano huu, nani wenye haki zaidi, sisi au wa Kongo? Kwani Wazanzibari na Watanganyika hawako sehemu nyingine za dunia? Leo hii Wazanzibari wako China, wengine washaoa wa China, wana majumba, wana biashara kule. Wako Uingereza, wako Marekani, wako kila sehemu ya dunia. Na kote huko wanaishi kwa kuheshimu sheria za watu na wanasimamia haki zao za msingi na utu wao na ubinadamu wao, na ndivyo sheria za kimataifa zinavyoelekeza. Na sote tunayajua haya. Tunajua habari za wakimbizi, wahamiaji haramu. Pamoja na hayo bado wanalindwa na sheria za nchi ambao wanakwenda. Lakini ili kuwafitinisha watu, ndo fitna hizi za wanasiasa. Mimi kwa upande wangu kuna mambo yalikuwa yananipa tabu tangu huu mchakato ulipoanza. Nitayazungumzia na nitazungumza haraka. Nilikuja na katiba hii, lakini kutokana na muda pengine nitasoma kipengele kimoja. Lakini nende kwenye hotuba ya Mzee Warioba. Nafikiri wengi mmeisikia. Mmeisikia? Na kama hamjaisikiliza muhimu muisikilize. Na kama umeisikiliza mara moja, nenda kaisikilize zaidi ya mara moja. Na ushawishi wenzio waisikilize, watafunguka akili, wataelewa. Sasa siku ambaye Mzee Warioba anawasilisha hotuba yake ile. Mimi nilijipanga vizuri siku hiyo. Shughuli zangu nyingi nikazimaliza siku kabla, nilokuwa nazo nikazimaliza mapema, nikasema mimi nataka nitulie nisikilize huyu mzee anataka kusema nini. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nilikuwa yananipa matatizo, nitaka nijihakikishie kwa kusikiliza mimi mwenyewe. Lakini wakati anazungumza, siwafichi niwaambie ukweli, kati na kati mimi nililishtuka mno. Nilishtuka sana. Nikasema du, sijui huu mzee kaharibu mambo. Nitakwambia ni kwa nini, msishtuke nyie tu kwanza. O, katengeneza mambo. Sasa kabla hapo nilikuwa nimekaa na mwenzangu mmoja mwana CCM. Huyo bwana sio mie. Ikawa tunazungumza nini litajiri o nini tutarajie kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya uwasilishaji wa hotuba ya mzee Warioba. Yeye akawa anamtetea sana mwenyekiti wake kwamba atazungumza vizuri, atazungumza utaifa, atakubaliana na Mheshimiwa Warioba, mambo yatakuwa mazuri, bunge la katiba litakwenda sawa. Nikamsikiliza, nikamwambia haitokuwa hivyo, haitokuwa. Na mwisho tukasema basi wewe weka 10,000 na mimi naweka 10,000 yangu hapa. Ikiwa hivyo unavyotegemea wewe, basi 10,000 yangu mimi yako wewe, na ikiwa hukufanikiwa wewe, basi yako wewe itakuwa yangu mie. Na naam. Lakini baada ya mwenyekiti wake kuzungumza, kila nikimtafuta alikuwa ananikimbia. Sasa kwa nini yule bwana kawa mkali sana? Kwa maoni yangu mimi, kwa nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kalazimika kuwa mkali, akawa anasema lakini hajui anachokisema, akafika mpaka kututishia majeshi na kututukana Wazanzibari na hiliki zetu na karafuu na mwani, na kuwazidi kuwatukana jamaa zetu wa Kipemba. Mzee Warioba ni Mtanganyika, kwa maana anayetoka bara. Amefika kilele cha uongozi, kwa maana yumo ndani ya system, ameleleka, amepikika ndani ya utaratibu wa kiutawala. Ameuchambua muungano tangu asili yake. Ametumia silaha za watawala kuonesha udhaifu wa muungano na namna Zanzibar inavyokandamizwa ndani ya muungano ule. Kaonesha kwamba muungano wenyewe haukuwa na uhalali tangu siku ya mwanzo mpaka hii leo. Mimi nikamtania mwenzangu mmoja nikasema, du, hapa patakuwa na kazi hapa. Maanake mzee huyu kwa kule kwetu tunasema kazungumza kikafu kafu. Maanake kauchambua utafikiri ni mpinzani, hawakutegemea. Lakini amelazimika kufanya hivyo kutokana na haya haya tuliyosikia kwa hawa makamishna wake, kwamba ukweli ukidhihiri uongo hujitenga. Na maneno ya mzee Warioba ndiyo ukweli na hali halisi ya mfumo huu wa muungano. Sasa mimi sikushangaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumkaanga yule mzee, na kila alolisema likawa baya na watu wakawa wakali mno. Wala sikushangaa, alilazimika kufanya hivyo kwa maana hakubakishiwa kitu. Mzee Warioba kauanika muungano, kazungumzia vikao vya Chama cha Mapinduzi, maamuzi yake yalivyokuwa hayajatekelezwa, zimezungumzwa hizo tume zisokuwa na mwisho, zimezungumzwa, imezungumziwa Hali halisi ya sheria za kimataifa, sheria za ndani na zilohusu hizi nchi mbili. Amezungumza mahusiano yetu katika kanda na dunia. Kwa hivyo niendelee kuwashauri mumsikilizeni mzee Warioba. Umesikiliza mara moja, nenda kasikilize mara ya pili. Ule ndo muungano ulivyo. Labda kama tulivyosema, kutokana na muda, na tumpe muda na mzee Moyo, na naamini kwamba tutapata siku na wasaa mkubwa zaidi ya kuzungumza. Nataka niligusie hili la katiba ya Zanzibar, kwa maana sasa katiba ya Zanzibar mwaka 2010 ndio imekuwa tatizo. Mimi nimekuwa nikijiuliza kipindi chote hichi, huu mchakato wa katiba au utaratibu wa kutafuta katiba mpya ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na malengo gani? Na wale miongoni mwenu ambao ni wafuatiliaji wa Baraza la Wawakilishi, niliwahi kusema zaidi ya mara moja ndani ya Baraza la Wawakilishi kwamba jamani, ikiwa Chama cha Mapinduzi keshaamua kwamba ni serikali mbili dumu daima mpaka mwisho wa dunia, ya nini kuwaadhibu watu, kutumia mabilioni ya watu maskini, kupoteza muda, na baya zaidi kwa Zanzibar kwamba ndo kwanza tunatoka kwenye kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, kwa maana tunahitaji muda watu wapumue. Kwa nini tunakwenda kwenye mchakato huu ambaye Zanzibar tutaathirika zaidi? Kwa maana tutatonesha vidonda, tutarudi kwenye mivutano na watu tunawajua. Ndo hayo sasa tunafitinishwa na kuchonganishwa baina ya Waunguja na Wapemba, Waarabu na watu wengine miaka 50 baada ya mapinduzi, kwa maana hawana hoja ya msingi ya utetezi wa serikali mbili. Kwa hivyo lilichobaki ni matusi, fitna, kuchonganisha, kutengeneza uadui miongoni mwa watu. Hili ndio lilikuwa linanitisha. Tukawa tunajiuliza hata huko kwenye vikao ambavyo vinavyoitwa kabla ya kufukuzwa, eleza hayo hayo, jamani, mshaamua mbili, haya yote ya nini? Kama kweli tuna dhamira njema, kwa nini hatufanyi sisi wenyewe kurekebisha? Kama kweli dhamira ipo, ambayo mimi ninaamini haikupata kuwepo, kwa nini uadhibu watu, hatimaye uwahusishe watu wazima na wenye heshima zao, alafu hatimaye tume yako mwenyewe ukaikana? Unajiuliza, hizi ndo akili za wanadamu? Hapo ndo tunapata shida, tatizo. Lakini tusipoteze muda. Sisi ni Wazanzibari, katiba yetu ya sasa na nguvu za uendeshaji na utawala wa nchi zinatokana na sisi tuliokuwa Wazanzibari, si mwingine. Tuna haki ya kujieleza, kutafuta, kujumuika, kukubali na kukataa. Tunalikubali tumelikubali, tusolitaka tumelikataa. Kwa hivyo hawa wakubwa wanapopayuka na wakasema ovyo, basi jamani, mara nyingine tusishtuke. Ukipita mitaani mtu fulani kasema, ukimweka mbele yako huyo mtu, kwanza mtu wenyewe hana maana, huyo aliyesema hana maana, alafu unajiuliza, kasema mtu yule asiyekuwa na maana, asiyekuwa na heshima, asiyekuwa na adabu, asiyekuwa na mwelekeo, fatani mkubwa. Kwa nini hawa wenzangu wanashtuka? Hebu jamani, mengine tujifundishe kuyapuuza na kuwapuuza watu wasokuwa na maana. Na hata hapa tushayazungumza hayo. Wazanzibari tuna maradhi ya siasa za kushapuliana, lakini Tutavuna kile ambacho tunakipanda. Tukiendelea kuwa na ushabiki wa hali hiyo, basi hatma yetu si nzuri, kwa maana tutavuna kile ambacho tumekipanda wenyewe. Lakini pia tuna haki, lakini haki hizo huendana na wajibu. Mimi niendelee kusisitiza kwenu, tukiwa Wazanzibari, ni muhimu sana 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 tujichunge na ubaguzi miongoni mwetu, tujichunge na udini. Nchi unaoipenda nchi yako, lisikilize, lipime, fanya maamuzi kama mtu mzima. Tukimbie udini, tukimbie ubaguzi, kwa maana tukishabikia hayo tutavuna hayo hayo, na hatma yetu sio njema. Nimalizie mwenyekiti hayupo. Basi wakati tunamsubiri mwenyekiti, niseme tu, niongezee kwa maneno, baadhi ya maneno yaliyosemwa hapa katika wazungumzaji wa awali, kwamba mengine yasitupe hofu. Zile kamati zilizoundwa hivi sasa kule bungeni ziko 12. Wamejaribu kuchakachua kwa kupanga watu wanaowataka, kuanzia mwenyekiti, wajumbe, msaidizi mwenyekiti, mpaka wale watayarishi wanaoandika andika makarani, mpaka wanaofagia. Lakini tizameni, ukweli ukidhihiri uongo hujitenga. Wameshindwa kuweza kupata na kudhibiti thuluthi mbili katika 10 kati ya kamati hizo 12. Kwa maana jiti lishawakaa. Wala hawafurukuti. Na sisi pia wananchi wa Zanzibar, jamani, nchi hii ishabadilika na watu wake washabadilika, na lazima tujiamini, lazima tujiamini. Zile zama yakatoka sijui mwenyekiti wa chama fulani, rais wa nchi, hata rais wa nchi, rais wa nchi akizungumza maneno ya faraja ya maana anapaswa kusikilizwa. Lakini kama kapopoa lake mwenyewe, kwani yeye nani? Yeye ni raia kama sisi, ni miongoni mwetu tulimchagua kutuongoza kwa masharti maalum, anapaswa kutuheshimu. Ndiyo, hata ikiwa wale watu hawakubaliani nao, wewe ni rais wa nchi, huwezi kupopoa ukatia fitna ndani ya nchi ukawagawa watu alafu ukategemea utasherehekewa. Hapana, hutosherehekewa. Na kwa dunia ya leo wala halichelewi. Kasema asubuhi, mchana anajibiwa. Kasema mchana, jioni anaambiwa. Akisema usiku wala hatulali, tunamjibu usiku huo huo. Sasa tuendelee kuwa na misimamo thabiti. Hatma ya Zanzibar iko mikononi mwetu, na mimi naamini kwa vile dhamira na malengo yetu ni mema, tunaitakia nchi yetu mema na kheri, Mwenyezi Mungu atasimama na sisi. Na ndio maana tunakumbushana kila wakati, tusitegemee Mwenyezi Mungu kusimama na sisi ikiwa sisi ndio tutakuwa sasa washika bendera ya ubaguzi, udini na kuleta chuki na hasama ndani ya nchi. Mwenyezi Mungu atasimama na sisi ikiwa ni wakweli wa nafsi zetu. Kwa maana muungano wa watu sio tatizo, wala haukuwa muungano wowote duniani kuwa ni tatizo. Hivi sasa watu wanakimbilia hifadhi ya pamoja na kuungana duniani kote huko. Aliyekuwa mdogo anamtafuta mkubwa, na wakubwa wanatafutana, au wanaofanana wanatafutana, kuongeza nguvu ya pamoja, kujiwekea hifadhi. Tatizo ni namna mnavyoungana, kama alivyosema msemaji wa mwisho kutoka Tume, Mheshimiwa Mohamed Yusuf, kwamba muungano wowote Ambao hauna haki, haupo sawa, na lipi jingine lilotuambia, na hadhi, basi huo si muungano, ndo huu wa kwetu, si muungano huo. Na jengine pia, hii visingizio hivi, sijui hawa wanataka kuvunja muungano. Jamani, nani kakwambieni? Tunaogopa kukwambieni hiyo siku itopofika. Nani ataogopa kuambia kwamba sasa hatuutaki? Naliona hilo, lakini kisingizio kikubwa wanataka kuvunja muungano. Sasa tunawaambia Mwenyezi Mungu asituoneshe siku hiyo, kwa sababu hatutaki hivyo. Lakini siku ikifika na tukaamua sasa basi tutasimama hivi hivi kweupe, tutawaambia hatutaki. Nani anawaogopa? Nani anawaogopa? Nani anawaogopa? Hivi sasa tunautaka, tunaona umuhimu wake, tunacholilia ni heshima ya utu wetu kuamua upi unatufaa, na wala hatutokubali kulazimishwa na chama chochote, mtu yoyote, kikundi chochote, kwa kisingizio chochote kile. Haya mambo ya Waarabu sasa jamani, hebu katafuteni jengine. Vijana wanasema mnatuboa, watu taabani tena, tafuteni jipya, hayo yashaoza. Na hii katiba ya mwaka 2010, kama wanategemea hiyo janja ya kupita pita wakaanza kusema ina tatizo, inataka kubadilishwa, basi wajiandae na vita. Hapo watatusame, hapo wazee wetu watatusame, wala wasije wakafanya maskhara, kwa sababu nilikuwa sitaki mengine kuyasema haya. Mapinduzi! Mapinduzi! Naam, taratibu, mmenisaidia. Taratibu. Tusiichezee katiba ya Zanzibar mwaka 2010. Tumeipata baada ya shida ya miaka mingi, baada ya gharama ya mambo mengi mazito, mengine hayasemeki. Tumefanya kazi kubwa na Wazanzibari kuitika umoja wao na ulinzi wa utu na heshima miongoni mwao. Wazanzibari hatutokubali kurudishwa tunakotoka. Na kwa hili mie sitobaki kwangu, kwa mengine naweza nikawakimbia mkienda zangu kwangu, lakini kwa hili mkiniita nitakuwa mstari wa mbele. Kwa hili mengine nitakimbia, kwa hili nitakuwa mbele ya kufika tena. Mwenyezi Mungu ndio anayejua. Mapinduzi! Asanteni sana.
Mheshimiwa Mansuri Yusuf Himid kabisa. Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar. Sasa tuwe makini, tutulie kama tulivyokuwa, tupate kumsikiliza mwenyekiti wa kamati ya maridhiano. Lakini tukijaliwa siku ya Alhamisi bunge linarejea, taarifa kama bunge linarejea, ili kamati ziwasilishe yale waliojadili kwenye kamati, na baadaye kamati moja moja zitapiga kura. Tuwatizame mzalendo nani? Na wale wanafiki ambao watapiga kura pale hadharani, kama ni wabunge wawakilishi, tuwakataeni katika majimbo yetu. Ni moyo kwa heshima na taadhima.
Wewe ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maridhiano, umeshawasikia wajumbe wako wote pamoja na makamishna waalikwa. Umma unataka kukusikia wewe, vipi unatuelekeza na wapi unatuonyeshea dira, ili tukiondoka hapa basi dira hiyo iwe ndio dira ya kupeleka tufikie pale penye mamlaka kamili. Mzee Moyo, karibu. Asante kwa heshima na
Nikae kitako. Lakini kabla sijasema, na kazi moja niifanye, mbili sio moja. Maana najua tabia zetu sisi, hata na mimi zamani nilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa kijana, mambo karibia kuisha tena uanza kutafuta njia, nikaenda nikatafuta samaki nje. Sasa ili tusiondoke kwenda kutafuta samaki mpaka nimalize ndio tuondoke, na sitosema sana, maana ushanyang'anya sana vijana wangu hapa, na maneno wanasema yote msumari. Kwa hiyo kwanza ningemwita kijana wangu wa kike atoe shukrani, shukrani awape wanachama wa tume yetu waliokuja kutoa hivi leo asubuhi hapa maneno mazito sana na ya ukweli na ya mafunzo kwetu sisi sote. Sasa kabla hatujatawanyika, nataka tufanye kazi hiyo, ili tukitawanyika kazi hiyo tushaifanya. Halafu ya pili nitaifanya mwenyewe na ya tatu nitamaliza mwenyewe. Kwa hiyo ningemuomba ndugu Najma Khalfan asimame atoe shukrani kwa niaba ya ukumbi wetu hapa, kwa shukuru ndugu zetu hawa kwa kazi nzuri na kukubali kuja katika mkutano wetu. Mpe mic ule.
Nyie wa redio kutoka asubuhi, fanya kazi ya redio miaka mingi toka mchanga mpaka nimefika. Natoa shukrani hasa kwa kina mama waliokuja hapa na waliokuwa hawakuja, na kina baba na vijana waliokuja hapa na waliokuwa hawakuja. Madhumuni ya kongamano hili, ndugu zanguni, ni kuitetea Zanzibar. Huyu Zanzibar ndiye mama yetu, hatuna pengine sisi isipokuwa hapa Zanzibar. Zanzibari ndipo petu, hatuna pengine katu, asitudanganye mtu. Hizo ni nyimbo za zamani za kina Mzee Moyo. Zanzibar ndio petu, sie hatuna pengine pa kwenda isipokuwa Zanzibar. Na nikisema Zanzibar manake ukitoka Unguja Pemba, ukitoka Pemba Unguja. Kwa hivyo ni wajibu wetu kina baba, kina mama, vijana, tusimame kidete kuitetea Zanzibar, na tuwaone wanafiki walioko Dodoma, wale wanaotaka kuiuza Zanzibar kwa bei rahisi, kwamba wale wamekamata sahani zao mikononi za wali, wali wenyewe ushaoza unatoka mafunza, lakini wanakula hivyo hivyo. Mtu hajali hata maslahi ya mwanawe kesho, anajali maslahi yake yeye mwenyewe hivi sasa. Ni maslahi na matumbo yao ndio yanayofanya unafiki kutaka kuiuza Zanzibar kwa bei rahisi. Lakini Zanzibar ni dola, haitokufa. Ilikuwa Zenji Empire hii kwa waliosoma history. Kwa hivyo wao kutaka kuiuza Zanzibar hivi sasa, maneno ya Kipemba kwetu wasema wapepea mwiku. Jambo jingine, najua hichi kipengele cha katiba kinachowakera cha Zanzibar, hichi cha Zanzibar ni nchi, kilikuja je? Mimi nilikuwa mwakilishi kipindi kilichopita, na kwa bahati nilikuwemo katika kamati ya katiba na sheria iliyoleta katiba hii iliyopo sasa. Mdomo siku zote huponza kichwa. Kilikujaje kifungu hichi? Kilikuja baada ya Pinda, Mheshimiwa Pinda kusema Zanzibar si nchi, na mara ya pili akaulizwa akasema sikukosea maneno, nimesema Zanzibar si nchi. Ndipo wajumbe wa kamati yetu ya katiba na sheria tulipokutana tukasema, jamani, jambo hili huko mbele litaipeleka Zanzibar pabaya.
Mara nchi, mara si nchi, mara tutakuja mkoa, mara kata, mara sijui, mradi itakuja kama hivi. Na kwa bahati nzuri, ndugu zanguni mliomo humu na wazee wangu baadhi mlioko juu, walolisimamia hasa jambo hili kwamba lazim Zanzibar itajwe ni nchi na mipaka yake ni CCM. Wengi CCM kwa midomo yao. Sipendi kuwataja majina hapa kwa sababu ukiwataja leo watakukanusha, lakini ni CCM tena wakubwa katika kambi yao. Wakasema lazim tuseme Zanzibar ni nchi. Baadhi yetu tukasema
Shukurani, shukurani.
shukrani nitatoa. Baadhi yetu tukasema lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano haikusema hivyo. Wakasema lazim tuseme Zanzibar ni nchi na mipaka yake itaje. Sasa hichi kipengele hichi wamekisimamia wenyewe CCM, tumekiandika na leo wanaanza kukataa. Ni ile unafiki. Nachokuombeni, natoa shukrani kwa kuja hapa kwa wingi, lakini tukiitwa tena tuje kwa wingi kuliko hivi, tuitetee Zanzibar, ndipo petu. Asanteni sana.
Salim Taufik, shukrani.
Kwa nafasi hii nitoe neno la shukrani kwa makamishna wa tume ya Warioba ambayo imeshavunjwa kwa kukubali kuja hapa leo kuzungumza na sisi masuala mbalimbali ya katiba pamoja na reaction zao kutokana na hotuba ya rais wa nchi na mwenyekiti wa tume ya Warioba. Sisi Wazanzibari tulio wengi tumeridhishwa sana na hii rasimu ya katiba ambayo wao tume hii wameweza kuitoa kwenye bunge la katiba, na sisi kwa kweli tuna imani kabisa na timu ya Wazanzibari ambao waliingia kwenye tume hii ya katiba pamoja na katibu wa tume yenyewe. Tunaona kwamba ukisoma hii rasimu tunaona ule Uzanzibari humo, ukisoma tule rasimu unaona kwamba ule Uzanzibari humo moja kwa moja, na unajua haya ni mawazo ya Wazanzibari ambayo muda wote walikuwa wakiyapigania yaingie kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na tunawashukuru wote kwa ujumla wao, maanake hatukujua kilichokuwa kinaendelea kwenye tume, lakini tunaamini kabisa Wazanzibari wote ambao waliingia kwenye tume ya Warioba walifanya kazi kitu kimoja kwa maslahi ya nchi yao. Kwa hilo sisi Wazanzibari tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atawalipa kheri nyingi, atawapa afya njema na umri mrefu. Nadhani kazi yangu iliyotakiwa niseme ni ndogo tu ya kuwashukuru hao makamishna ambao wametuwasilishia sisi hapa mada mbalimbali, lakini pia nashukuru na wajumbe wa kamati ya maridhiano pamoja na mwenyekiti wao kwa kuitisha kongamano hili. Nashukuru sana, asanteni.
Sasa nakuombeni kwa kuwa kesho ni siku ambayo ya kumbukumbu ya mzee Karume, na wengine huwa tunakwenda kwa makao makuu, wengine huwa tunaomba madua misikitini mwetu, na wengine huwa tunakwenda na shughuli zetu. Basi sote kwa jumla kwenye makundi hayo matatu tusimame leo hapa kwa dakika moja ili kumkumbuka mzee wetu, na simamo yetu hiyo ndio tunamwombea dua, Mungu azidi kumrehemu kule, amweke mahala pazuri. Amin. Asante. Naam. Kaa kitako, kaa kitako. Hili sio kongamano la vuruguvurugu. Sasa ndugu zangu, nadhani kama nilivyosema, mimi ndio wa mwisho na mimi ndio nitakayefunga kikao hichi, na mimi nichukue shukrani zangu, nitoe shukrani zangu kubwa sana kwa ndugu zangu hawa kwa maelezo ambayo wamekuja kutueleza hapa ya fasaha na ya ukweli. Kama mtakumbuka nyuma huko, au pengine kongamano letu la mwisho kabla hili, Nilizungumza neno la fitna, nadhani mnakumbuka, na wengi baadaye wakanambia, mzee, umegusa mahala pazuri na pa ukweli. Na hivi leo mmoja katika wanatume wangu, wanakamati wangu, Mansur, kaligusa ile kwa kifupi, na hicho ndicho ambacho kinatokea Dodoma hivi sasa. Mara nyingi mimi ninasema kwamba muungano wetu haukuletwa na vyama, lakini watu nadhani hawanielewi. Mimi nakubali kwamba vyama ndivyo vilivyoleta serikali, nakubali, lakini nasema kwamba tarehe 22 alikutana Mwalimu na Mzee Karume, viongozi wa serikali. Mmoja ni kiongozi wa Tanganyika na mmoja ni kiongozi wa Zanzibar. Wakatia saini huo mkataba ambao tunaambiwa upo, maana wote hatujauona, pamoja na mimi sijauona. Walitia saini kama viongozi wa serikali na tukashauriwa tukaukubali ule muungano. Kumetokea matatizo mengi sana tangu muungano ule umeanzishwa mpaka leo, na tunafurahi Rais Kikwete ameteua tume ya watu wa Zanzibar na watu wa bara, na baadhi yao ndio tunao hapa vijana wetu watatu ni wanachama wa tume ile. Alikuja Sitta hapa mara kwanza uwanja ukumbi huu, nikamwambia mimi wazi, sikumficha kwamba Sitta, usije ukadhani ya kwamba Wazanzibari wale wa 1964 Januari 22 siwo. Nilimwambia hivyo. Wazanzibari wa sasa hivi kwanza wote wamesoma wote, nikamwambia ukumbi wote unaoona huo hakuna hata mmoja hana degree huko. Nilimwambia hivyo. Hawa wote hawa wamesomeshwa na serikali ya mapinduzi hao. Wakati ule tulikuwa hata watano hatufiki kwenye degree. Na nikamwambia muungano wetu tumeunga watu wa Zanzibar, hatukupata ushauri wa wanasheria wetu. Nilimwambia siku ile tumeungana kwa sababu ya mapenzi yetu, kwa sababu ya hamu ya kupata umoja wa Afrika. Labda akaniona mimi kasumba, lakini nikamwambia leo wote hawa ni wasomi. Wasomi mlikuwa nao bara, na hawa wamesoma skuli moja na university moja. Hawa wanajua kila kitu, wanajua kibaya na kizuri, wanajua hapa panahitaji koma, hapa panahitaji full stop, wanajua hawa. Wakati ule tulikuwa hatujui, tulikuwa tukiitikia tu ndio ndio ndio, tuungane tuungane basi, lakini tulikuwa hatujui hapa inafaa kwa koma au hapa inafaa kwa full stop, tulikuwa hatujui, tukenda tu. Kwa hiyo wenzetu wakachukua advantage ya ujinga wetu. Ujinga si tusi, ni kutokutambua jambo tu. Nilimwambia Sitta hapa leo, mnaona hawa wamesomeshwa na serikali ya mapinduzi hao. Hawa wanawanzi wao 13. Leo mnasikia na kusema wametutetea kule, wamesema, wamesemea Zanzibar kule, wameuchambua muungano. Nilikuwa namuonesha kifungu kimoja hapa, nayo sheria hapa ya muungano nini ile, sio makubaliano ya muungano, sio yale yaliyotiwa saini, yani ni maelezo tu, maandishi tu kama ile aliyosoma Mohamed. Nikamuonesha kifungu kimoja kinachosema muungano wetu ni muungano wa serikali mbili. Serikali moja ni ya Zanzibar, itashughulikia mambo ya Zanzibar ambayo si ya muungano. Serikali moja ni ya muungano, itakayoshughulikia mambo muungano na mambo ambayo si ya muungano ambayo ni ya Tanganyika, zawadi Tanganyika imo ndani humo.
Nimemuonesha asubuhi na nimefurahi kwa sababu na mwenyewe analijua, kalizungumza pale kwamba serikali tatu tangu wakati huo zipo
Mpaka leo.
Na mpaka leo zipo. Vikapu viwili, kimoja kina chungwa moja, kimoja kina machungwa mawili, yatakuwa mawili hayo. Na leo tunachokifanya leo kulitoa ile chungwa moja nalo tukaliweka pale lionekane, yawe matatu. Sasa kelele zote za Dodoma kule, kelele zote za Dodoma kule ni kwa sababu msingi wenyewe wa kuundwa baraza hili la katiba, msingi wa fitna. Msingi wenyewe wa kuundwa hili baraza la katiba hili bunge hilo ni msingi wa fitna. Mbona mpigi makofi? Ni msingi wa fitna. Leo Wazanzibari wamegawika kwa sababu ya fitna. Fitna hiyo imekuja kwa sababu ndani ya bunge mle tayari mna opposition, ndani ya bunge mna opposition, ndani ya baraza la wakilishi mna opposition, yani una upinzani ndani yake. Upinzani wenyewe ni wa vyama, mna vyama mle. Bunge lina vyama sijui vitatu, vinne, vitano mle. Baraza la wawakilishi mna vyama viwili. Sasa wanakwenda mle wanazungumza mie CCM, mie CUF. Wanasahau ya kwamba wao ni Wazanzibari. Wanasahau wamekula kiapo kuitetea Zanzibar. Wanasahau. Wameweka mbele itikadi zao za chama. Halafu rais wote wawili hawa, sio mmoja tu, wanawaambia viongozi wa siasa kwamba kule nendeni nyie mzungumze mambo ya nchi, sio itikadi. Unawadanganya watu wazima, unawadanganya watu wazima. We mwenyewe umechagua kwa msingi huo, halafu unapokutana nao unawaambia nendeni kule mkazungumze utaifa. Watazungumza vipi utaifa? Na ndani mle wamo tayari ushagawana. Mimi nitakupeni mfano mmoja, tunajua wengine mtakasirika. Hii katiba mliokuwa nayo hii ya mwaka 77, matokeo yake ni kamati ya watu 20 ambayo iliunda muungano wa vyama TANU na SP. Watu 20, 10 Unguja, 10 bara. Wakati ule ilikuwa kamati ile ni ya siasa, SP 10, TANU 10. Mwalimu alipoona kazi nzuri iliyofanywa na tume ya watu 20, akazungumza na Aboud Jumbe, rais wa Zanzibar, kwa nini hii kazi hatuwapi hawa wakatufanyia wakatuletea nani katiba ya kudumu? Tunajua pengine watu sasa hivi tunasema mama mwingine amekwenda kinyume na makubaliano. Kweli hatukatai, lakini hivyo ndivyo Mwalimu na Jumbe walivyokubaliana. Walivyokubaliana, Mwalimu akatwita na mzee Jumbe yuko. Mwalimu akasema wazi kwamba nakupeni kazi sasa, mtutengenezee katiba yetu ya kudumu, lakini nakwambieni kabisa, mwende huko kama Watanzania, msende huko huyu TANU huyu SP, mwe nyinyi mnakwenda pale kama ni wananchi wa Tanzania. Tukamwambia hewa bwana, kweli kazi hiyo tukaifanya kama Watanzania, na ndio kazi nzuri iliyofanywa na kamati hii. Tume hii, hao wenyewe wako mashahidi hao, mimi nina habari. Walitaka kupotea, lakini kwa sababu wote watu wazima wakakaa kitako, wakaelezana, jamani, sisi tumekuja hapa kama ni Watanzania, itikadi zetu za chama tuzisahau huko. Mwambe nasema uongo? Hawa hapa ulizeni.
Wakakubaliana kweli sisi ni Watanzania, wakafanya kazi kitanzania, ndio haya matunda tunayaona leo. Lakini baraza lile limejaa fitna. Mle mna CUF, mna CCM, mna Chadema, mna CCR, NCCR, mna kila kitu mle. Sasa leo alafu unawaambia nyinyi nendeni mkazungumze kule kama wananchi wa Tanzania. Uongo bwana. Hayo maneno haya huambiwa mtoto mdogo, sio mimi mtu mzima. Ninaelewa naloambia. Na matokeo yake tumeyaona. Matokeo yake tumeona. Hawa watu wetu, tume yetu imetengeza kazi nzuri kabisa, kuondosha matatizo ya muungano kabisa, kuleta nchi itulie kabisa. Wamepeleka kule, na habari nilizokuwa nazo, kila hatua wanaokwenda hawa wanampelekea bwana mkubwa kule. Ndio habari mimi nilikuwa nazo hizo. Na anasema sawa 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 sawa, anatikisa kichwa. Wale wanaendelea. Wametoa ripoti, kaja kaikanyaga juzi pale. Kaikanyaga. Sasa watu wazima umewapa kazi, alafu baadaye unakuja kuwaumbua mbele za watu. Kwa nini usiwaambie tangu mwanzo kwamba hili silitaki, hili silitaki? Watakubali, watafuata. Hiyo ndio fitna ninakwambieni. Na fitna hiyo mkiangalia zaidi inatupamba sisi watu wa Unguja zaidi. Maana sisi history yetu inajulikana huko tunakotoka ni watu wakorofi kwa sababu ya vyama. Ndio maana Karume akapiga marufuku, hataki vyama vyovyote vya hapa isipokuwa chama kimoja tu. Na mliona nchi imetulia hapa. Mliona nchi imetulia hapa. Lakini tulivyokuja kuleta mambo ya vyama vingi hapa, vurugu ikaja katika nchi, hatusikilizani, hatuzikani, hatozani. Huyu anamchukia huyu, huyu basi ilikuwa hivi, ni fitna. Haya tumeyaona yanaendelea mpaka sasa hivi. Tunamshukuru Amani Karume, tunamshukuru Maalim Seif. Wamekaa pale Amani na Maalim Seif, wamesahau itikadi zao, wakakutana wakasema hatuwezi kwenda namna hii, watu wanauana tu fujo katika nchi. Vipi tufanye sasa? Lazima tukae kitako, tusahau itikadi zetu. Wale pale wakatuchagua sisi watu sita, tukaifanya kazi, lakini tulifanya kazi kama Wazanzibari, sio kama watu wa CCM au watu wa CUF. No, maana tulijua kama tungekwenda katika CUF, katika CCM tusingefanya. Sio wameshindwa hawa wote hao. Miafaka mingapi imefanywa hapo? Imefua dafu. Wanadanganyana watu wazima pale, wengine wanakuja, mkubwa anakuja na saini anashuhudia pale marais, hakuna chochote kinachofanyika, uongo mtupu. Kwa sababu walikuwa hawana ithibati. Ile ithibati ya nafsi zao, ya moyo yao walikuwa haipo. Walikuwa wanadanganyana tu. Tena walikuwa wakubwa, makatibu wakuu, Seif Maalim Seif alikuwa pale, nani katibu mkuu wa CCM alikuwa pale, lakini wanadanganyana. Walikuwa wakidanganyana. Lakini tulipokoma tumesema hili jambo sasa tunalichukua wenyewe watu wa Zanzibar. Na Maalim Seif na Amani wakakutana akasema no, sasa jambo hili lazima tulichukue wenyewe. Tumelichukua si hili leo. Leo nchi imetulia, lakini sasa katika kupiga kura, msije mkasahau kura za maoni zilizopigwa Zanzibar kukubali serikali ya pamoja, kuna watu 33% wale walikataa, ndio wale wanatuletea matatizo mpaka leo. Wala msidanganywe, ndio wale mpaka leo wanatuletea matatizo. Lakini sisi tutaendelea kupambana nao. Tutaendelea kupambana nayo kwa sababu hatutaki fitna katika nchi yetu, hatutaki vurugu katika nchi yetu. Tunataka mambo yetu katika nchi iende salama kwa utulivu, tuelewane. Tumekubaliana kubadilisha katiba, tukubaliane kwa utaratibu. Wenzetu hawa wamepewa kazi, wameamua ili tuweze kuondosha matatizo, manunguniko ya huku na huku. Tuwe na serikali tatu, na serikali tatu zimo humo katika makubaliano ya muungano, zimo, ila moja ilifishwa tu nini. Leo imekuwa.